Ni wewe tena unaojiita mgeni wa jiji. Kwa hiyo upo hapa mjini kwa ajili ya kuchezea watu, si ndio? Umemchezea mzee Shah, unataka kunichezea na mimi. Kwa taarifa yako, mimi ni mwanamume, sichezewi. Nitakuchezea wewe.
Baba, unamfahamu huyu?
Na unaongea nini wewe? Sihitaji haya maswali yako kipumbavu. Afande. Hebu fanya kazi yenu hapa.
Sawa bosi.
Tulia. Wewe nitakuzibua. Tulia.
Kakaangu amefanya nini?
Wewe kijana, wakija ndugu zako waambie waje kituo cha kati. Sawa?
Mzee Shah, sasa hivi hali yako imeanza kutengamaa sasa. Ila uliniuliza kuhusu Kapongo. Kapongo amepata dharura kidogo. Sasa ningekuruhusu uondoke, ila amesema narudi jioni. Kwa hiyo akifika jioni mimi nakuruhusu naondoka, sawa?
Sawa. Dokta, mara ya kwanza nilikuuliza kuhusu mke wangu Lotina, ukaniambia kwamba yuko nje na sikumuona ameingia. Mpaka sasa hivi unanieleza habari za kuondoka, bado sijamuona. Atakuwa yuko wapi labda?
Lotina ndio yule mweupe?
Ina maana wake zangu wamekuja hapa wangapi?
Walikuja wawili. Kuna ambaye alikuja na watoto na huyo mweupe ninakwambia.
Kwa hiyo ina maana kwamba watoto wangu ndio wamenitolea damu. Yule mweupe ndio mke wangu, ndiye ninaishi naye na ndiye huyo huyo anaitwa Lotina.
Ah, yule mweupe. Yule mweupe alikuja, lakini ameenda nyumbani mara moja. Sasa naomba tusubiri, akirudi mimi naweza nikakuruhusu tukaondoka naye kwa sababu umeshasema ni mke wako. Ndio. Sawa, haina shida. Tuko pamoja.
Nilikataa watoto, hasa ni nani atanisaidia? Na hawa hawa watoto.
Wewe Mpinga, hii miguu unaisuguaga kweli? Mbona ina magaga hivi? Asante mwanangu. Ya baridi. Ehe, Kingu, wewe ndio tulikupa jukumu la kwenda kumuona ule mkongo. Vipi mrejesho?
Mama, wewe jamani ananizungusha tu. Maana alinipeleka gorofani, akanipeleka sijui ndo sehemu ya kula ile. Mwisho wa siku kaniacha pale pale, yeye kapotea.
Kapotea? Kumpigia hata simu? Karibu, ingia ndani. Itakuwa nani? Dada karibu.
Sasa hizi?
Salama, karibu.
Asante. Samani. Naona sura ni ngeni. Mimi ndo mwenye nyumba. Musa nimemkuta?
Mwenye nyumba?
Yaani hiyo mwenye nyumba kivipi? Na huyo Musa naye ni nani? Maana si hatumjui hapa. Alafu kuhusu hii nyumba sisi tumeinunua. Dada, au utakuwa umekosea nyumba nini? Kama umekosea sema tukuelekeze, maana si wenyeji hapa.
Nimekosea? Mimi ni punguani? Yaani nimevuka mageti mangapi mpaka nimeingia humu? Ehe, na hii nyumba ni nani ameuzia?
We dada, we kama unataka kazi za ndani usemi. Hii nyumba ni ya kwetu, tumeuziwa na mwenyekiti. Kwanza mwenye hii nyumba ni Mkongo.
Aliotuuzia nyumba ni Mkongo, sio Mtanzania kabisa. Sasa mimi nakushangaa unaposema nyumba ni ya kwako.
Ameozeni mwenyekiti? Huyo mwenyekiti ni mjomba wangu. Namfuata huko huko. Nakuja.
Huyu kichaa nini huyu?
Yaani huyu angebaki dakika 2 tu, ningemfanya kitu hamna nini, ningemchapa makofi hapa. Anamtukanaje mamangu? Achana naye, watu wengine kama wamepagawa bana.
Nyumba ya kwake hivi inaingia akilini kweli?
Mama achana naye yule chizi.
Unakaa unatizama kitu hiki. We nini?
Mama, kaka.
Amefanyaje kaka?
Wewe ongea vizuri bwana. Hicho kigugumizi umekipata lini? Sema tukuelewe bwana.
Amefanyaje kaka yako mwanangu?
Kaka kakamatwa. Babake Kesa yule amekuja na mapolisi. Wamesema hapo kituo cha kati.
Eh?
Sasa mbona unavua viatu?
Shoga, hapa pakuulizana. Hapa ndugu yangu kimenuka na kimenukia, kazi kwako.
Haya. Niambieni. Mwenyekiti yule pale na mtendaji yule pale. Nani amewauzia hii nyumba?
Sisi hatujauziwa na hawa. Huyu sio mwenyekiti aliotuuzia nyumba, mwenyekiti ni mwingine, sio hawa.
Ehe, mwenyekiti, wewe ndio uliouza nyumba yangu?
Hapana. Afu siwezi kuuzia kitu ambacho sio mali yangu.
Haya, nyinyi aliowauzia nyumba nani?
Dada, sisi nyumba tumenunua hadi mkataba tunao upo ndani.
Naombeni mkataba wenu.
Alafu sikiza nikwambie kitu kimoja. Hawa hawawezi kutuuzia hii nyumba kwa sababu sio ya kwao. Mtu anawezaje kuuza kitu ambacho sio cha kwake?
Naombeni aliyewauzia nyumba.
Basi sawa, nisubiri dakika 2 tu. Mkataba huu hapa.
Huu mkataba wenyewe ni wa kupangishiwa nyumba. Mmepangishiwa nyumba miezi miwili kwa milioni 80.
Wewe usitufanye sisi hatuna akili. Hii nyumba ni ya kwetu, tumeinunua.
Hebu shika. Hebu mpe huyu mama, shika.
Angalia hapo.
Hivi nyinyi mna akili kweli nyinyi? Hii nyumba mmepangishiwa na hamjauziwa. Sijui mnanielewa?
Alafu nyinyi na hao wenzako nyie mnaonekana nyinyi ni wapigaji nyie. Ngoja dawa yenu ipo.
Ha? Katoto hakana akili.
Wewe ndio una akili.
Unasemaje mtu ana akili na anajua anachokifanya?
Haya, na aje wewe mnaenda kumuita. Namsubiri hapa.
Subiri aje.
Kama yeye anaweza kubadilisha haya maandishi, aje.
Wewe mjinga. Nakuita mjinga kwa sababu ya utumbo ambao umeufanya. Kwa hiyo ulikuwa kwa bibi yako mnadanganyana, unaenda kwa hao mabwana zako wanakuambia I love you. Unasahau kuna maisha baada ya I love you, si ndio? Nisikize vizuri sasa. Na yule kinyago wako ambaye tumemweka pale kituoni atakuja kujua joto ajiwe. Na atapojua siku zote kama kachumbari ni mboga au mchicha ndio unaongeza tu damu. Sio unanitolea macho utafikia panya kaenda kwenye mtego. Kule tulipotoka kwa bibi yako si hatujamkuta eh? Ila hawezi kukanyaga kokote na wala hawezi kunipotea mimi. Endelea kunitolea macho hivyo hivyo, tumbua macho hivyo hivyo. Mchezo kunoga eh? Biti na maongezi. Nenda nani? Sinema ndio kwanza inaanza. Kinyago wako alikupa mimba, nitamkanyaga. Nenda ndani. Haraka. Alafu wazazi wakikataa kuwasomesha watoto wa kike kisha mnawalaumu, si ndio? Huu ndio ujinga ambao watu hawautaki. Nakufinya, nakufinya. Kingo.
Ba mdogo, nakuomba mara moja twende kule nyumbani.
We Kingo, hebu tulia kwanza. Kuna nini?
Ba mdogo, bila wewe sitaangamia. Nakuomba hata dakika mbili tu twende nyumbani. Mamangu kule ana shida ba mdogo, twende.
Mama yako kafanya nini? Ah, hebu subiri kwanza.
Wewe twende.
Kwa hiyo leo ndio umejua thamani ya mwamvuli, si ndio?
Hapana ba mdogo, usiseme hivyo. Kule nyumbani kuna shida ba mdogo, hata dakika mbili tu.
Nisikilize basi. Kwa kuwa maji ya mvua yaogewe na sabuni. Nisubiri kwanza. Ngoja nibadilishe nguo.
Lakini ba mdogo, naomba msaada wako ba mdogo, twende.
Kingo, ngoja basi nifunge mlango. Kingo, kuna tatizo gani?
Ba mdogo, hebu tusaidie kwenye hili. Maana hawa umekuja hapa wanatuona sisi hatuna akili. Wanataka tu watupige.
Lita.
Shemeji, ndio mimi hapa.